BMG, pamoja daima.
Mheshimiwa Rais akiwa kwenye ziara alitoa maelekezo kwamba ijengwe terminal kwa kutumia utaratibu huu ambao umetuletea ufanisi mkubwa sana nchini wa Force Account. Ijengwe passenger terminal kwa sasa itakayoweza kutumika ili uwanja huu sasa uweze kuwa kimataifa. Ukweli ni kwamba kuna mafunzo mengi tumeyapata. Tulizoea force account za miradi midogo hii milioni 500, bilioni 1.5. Huu mradi ni karibu bilioni 13, 14. Kwa hiyo tumejifunza mengi, na Mheshimiwa Rais kama inavyoeleweka, yeye ni mtu anayetaka matokeo na kutaka ufanyaji kazi. Kama uongozi wa mkoa ukishirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Wizara ya Fedha, lakini na uongozi wa wilaya ya Nyamagana kwa maana ya jiji la Mwanza na wilaya ya Ilemela kwa maana ya manispaa, kama vile Rais ameelekeza halmashauri hizi zote zichangie bilioni 4. Sasa ndio naona matokeo yake, msingi ulishajengwa na sasa vyuma hivi vinatoka nchi jirani ya Kenya na ndio naviona vinafika sasa kwa ajili ya kuanza kusimamisha jengo. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwezi mmoja miwili mpaka kufika mwisho wa mwezi wa 11 sura ya jengo itakuwa imeonekana, na mpaka kufika mwisho wa mwaka basi kama kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, jengo lile limekamilika. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kama jiji la Mwanza, kama mkoa wa Mwanza, lakini kwa niaba ya kanda ya Ziwa kutusaidia sasa kupata uwanja wa kimataifa uliokamilika ili tuweze kufanya biashara wananchi wote na wadau wote wa maendeleo, lakini na kusafirisha. Mnajua kanda hii ina utajiri mkubwa na ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa Rais ndio hili alilolilenga Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kuwajibika, lakini naomba na wadau wote tumuunge mkono Rais kwa mambo haya makubwa ambayo anayasimamia.
Kwa majina naitwa Mhandisi Tunaye Nalbert Mahenge. Nafanya kazi Halmashauri ya Jiji la Mwanza kama mhandisi wa jiji, lakini katika mradi huu ni kama project manager, ni mwenyekiti wa kamati zote za kusimamia ujenzi. Kuna changamoto nyingi zilijitokeza hapo katikati, nafikiri wote mnafahamu kuna hili janga la Corona lililotokea. Bahati nzuri au mbaya, hivi vyuma hatujatengeneza hapa nchini, tumetengenezea nje. Kwa hiyo baada ya COVID-19 kuibuka, kila kitu kilisimama, na sasa hivi baada ya hali kutulia, tunaendelea na hii kazi kama kawaida.
Vifaa vimeshapatikana, hivi vimeingia, yameingia sasa hivi magari yatakuwa jumla 4 kati ya magari 17. Lakini kwa vifaa vyote hivi vilivyofika na vitakavyokuja vitaweza sasa kusimamisha jengo lote na kupata ile picha ya jengo lote kwa nje. Lakini tunaendelea kufuatilia. Kuna mkandarasi mwingine aliyepewa tenda ya kusupply vioo, kwa sababu jengo hili litakuwa lina shape ya kutumia vyuma, lakini ule muonekano wa nje utakuwa na vioo. Kwa vioo tulichukua mkandarasi kutoka Dar es Salaam, Douglas, lakini kwa vyuma ni kampuni ya Kenya ambao ni Zenith, ambao kwa mchakato wa ununuzi wao ndio walikuwa na bei ya chini. Lakini tunashukuru pia serikali imetoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Tuliomba Wizara ya Fedha ikapitisha, na sasa ndio maana baada ya kuclear vifaa hivyo mnaona mzigo umeingia. Hapa katikati tulichelewa kidogo kwa sababu tulikuwa tunafuatilia swala la msamaha wa kodi ambao tayari umeshapatikana na vifaa vimeanza kuingia, na kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba sasa ujenzi utaanza rasmi, inaanza kushushwa hapa na tutakuwa hapa kusimamia kuhakikisha kwamba zoezi linatekelezwa kwa kasi na tunapata jengo kulingana na mchoro uliokuwa umepitishwa. Baada ya hatua hiyo, shughuli nyingine zitaendelea sasa za kuweka vile vifaa vya ndani. Sasa hivi tuko tunafanya mchakato wa kutangaza sasa zile zabuni kwa ajili ya kupata Vile vifaa vya ndani kama AC, mashine nyingine za skana na nini. Hiyo ni process ambayo tunaifanya mapema ili wakati tunakamilisha ili jengo la nje, lile umbile na swala la kuwezeka na kufunga vioo, hiyo process ikiwa imeshakamilika ya ununuzi, tuweze kulipia vifaa viingizwe na jengo lianze kutumika mapema iwezekanavyo.
BMG, pamoja daima.